Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Shukuru sana washabiki wetu, wachezaji na benchi la ufundi kwa mchezo wa jana. Alhamdulillah tumemaliza salama. Inawezekana tukupata matokeo yanayofurahisha sana washabiki wetu, lakini ukienda kimsingi sio mabaya sana, hatukufungwa. First half kama mlivyoona, timu ilicheza vizuri sana sana sana, tulitengeneza a lot of chances, tulipossess sana, lakini ndio mpira ulivyo. Kuna wakati unaweza ukakusudia kushinda, lakini haikuwa hivyo, lazima uta lose, lazima utatoka sare. Hiyo ndio football. Yaani tunaweza kukaa tunalaumu kocha, si wachezaji. Guys, hey, jamani, watu wa mpira nyie, huu mchezo wa mpira hauwe, yani hata iwe vipi utalaumu tumepoteza sana nafasi wachezaji wetu. Sasa kuna siku inatokea hivyo, kuna siku timu bora kabisa yenye kila aina ya mchezaji, yenye kila aina ya facilities kwenye timu, yani na tajiri sana, inaenda kufungwa na timu ya kawaida. By the way, Azam is the big club, big club, big team, wana quality players. Wamerudi second half wakawa vizuri, wakapambana, wakaja na plan nyingine. Unalaumu, oh, sisi mechi kwa tuimalize first half. Ndio football, tumeshindwa kuimaliza. Sijawahi kusema Simba itashinda kila mechi, hakuna mahali mtu amewahi kunisikia hivyo. Naweza nikasema Simba this time tutachukua ubingwa, lakini haimaanishi kwamba tutashinda kila mchezo. Hakuna mpira hivyo. Naomba washabiki wazangu wa Simba tuwapongeze kwanza wachezaji wetu. Tungeweza kufungwa, yes, hatujawahi kufungwa na Azam, hatujawahi kufungwa mechi nyingine ya ligi, na haitatokea kwamba kuanzia leo basi Simba itashinda mfululizo mechi zote. Lazima kuna siku tutalose. Sasa psychologically ni waandae washabiki wetu wa mpira, sio tu wa Simba, wa mpira. Kwenye football tuache utani wetu, tuache ushabiki wetu. Lazima timu siku moja ishinde, mechi nyingine ita draw, mechi nyingine itatoka sare. Naomba hili niliweke very clear, lakini niseme tu kwamba kila kitu kiko under control hadi sasa. Bado chances za ubingwa zipo kwa ukubwa ule ule uliokuwepo kabla ya timu inatarajia kuondoka kesho majira ya saa 10 alasiri kwa ndege ya shirika la ndege la Ethiopia, na tutafika kesho kutwa Kinshasa, Congo ama zamani Zaire. Tunaondoka na msafara wa wachezaji 26, staff wa benchi la ufundi 9 na viongozi 9. Kwa maana ya eneo la viongozi kuna na staff wa ofisini. Kwa hiyo utakuta msafara wa watu 44 unatarajia kuondoka kesho kuelekea Congo. Tayari staff wawili, kwa maana viongozi wawili wa klabu ya Simba wapo Kinshasa hivi ninavyozungumza, wakifanya maandalizi ya awali ya kuipokea timu na preparations zingine tukiwa pale Congo. Msafara huo wa wachezaji 26 unatarajiwa kumkosa captain wa timu John Raphael Bocco ambaye bado hajapona vizuri ingawa ameshaanza mazoezi, lakini kando ya hapo tunakwenda wote kamili tukiwa na matarajio makubwa ya kufanya vizuri sana, inawezekana kuliko msimu uliopita tulipokwenda kwenye mechi ya Champions League. Why nasema hivyo? Timu imejiandaa kiakili, kimwili, lakini imemsaidia sana hizi mechi za Super Cup na mechi mbili za ligi tulizocheza. Kocha wetu ameona mapungufu ya kikosi, lakini kama tulivyomchukua wakati ule tulisema ni mwenye uzoefu kwenye Champions League. Nadhani anajua plani ya kwenda kucheza away, hasa kwenye jiji kubwa la Kinshasa na dhidi ya club kubwa kama Vita Club. Nalowaomba Watanzania wakati timu inaondoka kesho, nalowaomba wana Simba wakati timu inaondoka kesho ni kuiombea kwanza tufike salama, tufanye maandalizi yetu mazuri, tukitarajia Ijumaa saa 2 usiku kwa saa za Kongo tutakaposhuka dimbani dhidi ya Vita Club tupate matokeo ambayo yatatupa mwelekeo sasa wa jinsi ambavyo kundi letu litakavyokuwa.
La mwisho katika hili ni kuwaomba Watanzania wanaoishi Kinshasa watupe sapoti yao, watupe sapoti yao kwa hali na mali, wajue sisi ni club kutoka Tanzania na waamini kwamba kufanya vizuri kwetu kutawapa heshima kubwa kule wanapoishi. Tayari maandalizi mengine yote yamekaa vizuri. Wenzetu waliotangulia Kongo wametuambia wamepata mapokezi mazuri kutoka kwa embassy yetu pale ya Kongo, na tunaamini kama inavyotokea katika mechi zote za ugenini tutapata kila aina ya ushirikiano kutoka ubalozi wetu wa Kongo. Tuwatakie kila la heri mashujaa wetu hawa na wawakilishi hawa wa nchi ambao wanasafiri kesho, na inshallah wafike salama kule jijini Kinshasa ambapo watapitia pale Addis Ababa.